Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wewe ni kati ya wabunge ambao mara nyingi mmekuwa mkizungumza mnatafsiriwa tofauti. Mko kama watatu wanne ndani ya sisi. Unadhani kwa nini?
Labda niseme kitu kimoja. Mimi sielewi kwa nini kutafsiriwa tofauti. Yaani unaposema tunatafsiriwa tofauti kwa maana ya kwamba tunatafsiriwaje?
Yaani sio kwamba mnaonekana watu wa ajabu sana, lakini kuna picha fulani inajengeka kwamba hawa pengine wanakosoa sana au wanasema ukweli sana. Yaani kuna hiyo dhana katika jamii kwamba bwana kuna mbunge fulani fulani fulani, hawa wakisimama huwa wanaongea vitu ambavyo pengine haviwapendezi watu wengine.
Kwanza mimi labda niseme kitu kimoja kwanza, siasa ilivyo, muundo wa siasa yetu.
Kwa na dhana hiyo.
Tunafanya siasa katika maeneo tofauti. Unaponikuta jukwaani kwa ajili ya kutetea chama changu, nitakitetea chama changu kwa sababu mfumo wetu wa vyama ni multi party system. Lakini linapokuja swala la kuisimamia serikali ndani ya bunge, kwa sababu jukumu la mbunge wa Chama cha Mapinduzi na mbunge mwingine yeyote anaingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la kwanza ni kwenda kusemea yale yanayohusu wananchi wake waliomtuma. Lakini mimi siwakilishi wananchi wa Nzega katika bunge la Nzega. Ninawakilisha wananchi wa Nzega katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukinikuta kwenye halmashauri ya Nzega, kwenye bunge letu la pale la baraza la madiwani, nitakuwa naongelea mambo ya Nzega. Nikija Dodoma ninaongelea mambo ya Nzega, lakini na vile vile mambo ya Tanzania, kwa sababu ninawawakilisha Watanzania milioni 50 mimi na wenzangu kupitia constituency ya Nzega kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano. Moja. Mbili, napokuja bungeni nakuja kwa kazi moja. Tuna mihimili, tuna executive, tuna judiciary, tuna bunge. Bunge kazi yetu sisi ya msingi ni kuisimamia serikali. Na tunaisimamia serikali kufanya nini? Tunaisimamia serikali kwa ajili ya kuweza kudeliver yale ambayo tunaamini kwamba ni kwa maslahi ya taifa letu. Lakini mimi siji from air na kuja kupitia Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme tu kitu kimoja. CCM toka wakati wa, na watu lazima waelewe, ukizungumzia CCM unazungumzia muungano wa ASP na TANU na TANU. Lakini historia ya ASP ni muungano wa vyama viwili. TANU, chama cha African Association na chama cha Shirazi Party. Sijui umenielewa. Vyama hivi vilipoungana vikaunda chama cha ASP, na huku chama cha TAA kikajitransform kuwa chama cha TANU. Vyama hivi viwili TANU na ASP viliundwa kwa malengo fulani, na vyenyewe vikaenda kuungana vikaform chama kinachoitwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo falsafa na dhana ya mijadala na kutofautiana fikra ni msingi wa Chama cha Mapinduzi. Haki ya kukosoa na kukosolewa, haki ya kukosoana na wajibu wa kukosoana ni mafundisho ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wabunge wa Chama cha Mapinduzi tunapoingia bungeni, ninaposimama kuongea, Mimi naongea kwa kutanguliza maslahi yafuatayo. Moja, natanguliza maslahi ya wananchi wa jimbo la Nzega, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maslahi ya chama changu. Hivi vitu vitatu ndio vinavyoni guide napokuwa ndani ya bunge. Na siku ya mwisho maslahi ya Tanzania ni makubwa zaidi kuliko maslahi ya vyama vyetu vya siasa. Madhumuni ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi mojawapo ni kwenda Chama cha Mapinduzi kuwa sauti ya watu na kusimamia haki za watu. Lakini bottom line, tunapokuwa ndani ya bunge tunaangalia maslahi ya nchi. Huo ndio msingi mkuu. Kwa hiyo hakuna jambo la ajabu sana. Kwa hiyo tunapotofautiana fikra, tunapotofautiana maoni katika mambo ya msingi ya nchi, hiyo ndiyo falsafa na msingi na uhai wa chama hiki. CCM, ASP, TANU, msingi wake na uanzishwaji wake na mafundisho yake ni mgongano wa fikra. Kwa hiyo mimi nakuwa sioni kitu cha ajabu. Kwa hiyo perception ni jambo la kawaida kwamba mimi naweza nikaongea jambo wewe ukaliona halifai, lakini as far as naamini kwamba jambo hili ni la maslahi ya nchi, ni maslahi ya wananchi wa Nzega, lakini vile vile ndio msingi mkuu wa chama changu. Sija violate katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sija violate katiba ya Chama cha Mapinduzi, sijavunja wala kwenda kinyume na miiko na maadili ya CCM. Sioni tatizo lolote.
Subscribe MCL Digital.